Incentive and the predictable fiscal regime actually provide a steady business environment, more I could say, more friendly business environment for any investors to see the return of investment in short time.
Our plan to attract private investment in the country, the government has allocated five areas for free economic zones, which are more incentivized in terms of investment than any other areas in the country. By keeping good use of these zones, the government has put in place land use master plan, specifying the types of investment and infrastructures needed for each zone. The land master plans include smart cities, sports arenas, international convention centers, shopping mall, medical city, ICT city, and all the supporting infrastructures within and outside the free economic zones.
Kwa hivyo leo tulikuwa na hilo kongamano na tumeweza kuonyesha zile fursa ambazo zipo ambazo ni nyingi kupitia ile sera yetu ya uchumi bluu, na wamefaidika sana kwa sababu wamepata hiyo taarifa za kutosha. Lakini pia ukiangalia kulikuwa na suala zima la kuongeza yale mashirikiano tuliyokuwa nayo. Partnership na Zanzibar ni ya muda mrefu katika historia tokea karne ya 10 wa Iran Persians walikuja kusettle hapa kutokea kusini magharibi ya nchi ya Iran. Kwa hiyo utakuta sisi wenyewe kwa njia moja au nyingine kuna damu mbili tatu ambazo zinahusiana na kuna Washirazi hapa, Washirazi wanatokea huku. Kwa hiyo wamefurahia hilo, lakini pia wamefurahia hizo fursa ambazo zipo, na sasa hivi tutaendelea na majadiliano nao kujua ni maeneo gani ambayo yatafaidika, lakini tunavyofahamu kwamba wao interest zao kubwa ni kwenye suala la kilimo, viwanda, lakini masuala ya uvuvi ukiwa wa ndani na ule wa bahari kuu. Lakini pia wana kama tunavyofahamu kwamba Irani iko katika 10 bora ya uzalishaji wa mafuta duniani. Kwa hivyo na upande huo pia nao tumeweza kuonyesha yale ambayo tunayo ili kuhakikisha kwamba fursa zilizopo ziweze kusaidia nchi yetu kama ambavyo tumetarajia.
Kikao hichi kitaleta manufaa makubwa sana kati ya nchi hizi mbili kuweza kushirikiana, na tutaona kwa namna gani tunaweza kushirikiana kama ambavyo imeelezwa. Wao wamesema maeneo makubwa ambayo wanaona fursa Zanzibar ni katika upande wa kilimo na pamoja na dawa za mifugo, lakini na sisi tuna maeneo ambayo kwa sasa ni kipaumbele kwetu ikiwemo uchumi wa bluu kama ambavyo imeelezwa, ikiwemo uvuvi wa bahari kuu pamoja na mazao mengine ya baharini. Kwa hivyo nadhani kikao hichi kitakuwa ni chenye manufaa kwa sote pande mbili, ambapo tutaweza kuzitumia fursa zilizopo katika nchi zetu hizi mbili kuweza kufanya maamuzi ya uwekezaji.
Yeah, nilielezea mambo mengi katika hotuba yangu, lakini kimsingi tu niligusia mambo manne. Jambo la kwanza ni kuelezea utayari wetu kama serikali wa kuwakaribisha wafanyabiashara kutoka Iran kuja kuwekeza visiwani Zanzibar. Lakini jambo la pili tulielezea fursa mbalimbali za uwekezaji ambazo zinapatikana katika visiwa vyetu, ambapo tuliweza kuichambua kwa kina sera yetu ya uchumi wa bluu ambayo imeweza kutanua wigo wa uwekezaji kwa kubainisha zile sekta mbalimbali ambazo zinaangukia katika sera ile. Lakini vile vile tumewajulisha kuhusu hatua mbalimbali ambazo serikali imeanza kuchukua katika kuboresha mazingira ya uwekezaji ikiwemo kufanya mabadiliko ya sheria, kufanya mabadiliko ya kisera, lakini vile vile kuboresha huduma za One Stop Center katika mamlaka yetu ya uwekezaji ZIPA. Lakini pia tumeweza kuwaelezea kuhusu mikakati yetu ya kuweza kuboresha miundombinu mbalimbali ya nchi ikiwemo ujenzi wa bandari ya Mwangapwani, ujenzi wa barabara, lakini vile vile hatua ambazo serikali inaendelea kuchukua katika kuongeza grid ya umeme ambapo mpango wetu ni kuongeza angalau megawatts 150 katika grid. Wawekezaji katika hali ya kawaida wanapenda kusikia mikakati ya serikali ambayo mnaifanya Katika kisera ama kisheria, kwa maana ya kuweka zile administrative issues ziwe zinakaa vizuri.
Right economic environment, right opportunity for investment.